Tupige picha ya pamoja.
Tupige kwanza picha pamoja na wewe ndio utatuelezea hiyo ya wazazi.
Sawa, hamna shida.
Kwamba ni nini tunaelekea wapi, tunaanza wapi, kila wewe utakuwa mwenyeji wetu.
Sawa, hamna shida.
Maiki ya kwa wenyeji hapa. Wewe ndio unakuwa mwenyeji
Dokta, sisi tumekuja kuwatembelea. Ukumbuke kabisa leo ni tarehe 5 mwezi wa pili. Kama kawaida, kila mwaka Chama cha Mapinduzi tunaadhimisha ni sherehe ya kumaliza miaka 44 Chama cha Mapinduzi mpaka leo, lakini bahati nzuri tumetembelewa na Dokta Sultani Mitimingi. Dokta huyu ni mmoja ya madaktari waliogundua, matabibu waliogundua dawa ya korona. Kwa hiyo hawa ndo walikuwa wakitembea na kina Jafo, tujifukize ili tupone. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea kama kukamilisha maadhimisho ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaomba utuongoze utakuwa unatuelekeza sasa, wewe ndio mwenyeji wetu, tunaomba tukukabidhi usukani.
Asante. Labda nianze kwa kujitambulisha.
Ndio.
Kwa jina naitwa Marushani Mabula, ni muuguzi mfawidhi kituo cha afya Bugarama. Kwanza napenda kuwashukuru, karibuni sana katika kituo cha afya Bugarama. Na eneo tulilopo hapa ni wodi ya wazazi, kwa maana kwamba wale wakina mama wanaojifungua pamoja na wale wanaosubiri kujifungua. Lakini pia vile vile kwa kina mama ambao wanafanyiwa operation za uzazi, pia ni wodi yao hii ambao mara nyingi wanakuwa wako hapa. Na pia tuna chumba maalum kwa ajili ya watoto ambao wanazaliwa hawajafikisha umri, kwa maana kwamba wanaitwa premature kwa kitaalamu, lakini ni watoto njiti. Kwa hiyo pia wodi yao iko hapa, tunaweza tukapita tukaangalia na tutaendelea na maeneo mengine ili tuweze kuona na kuwasaidia.
Safari ya moja kwa moja kuelekea katika vyumba ambavyo tutakuwa na daktari kuweza kuelekea kuangalia
Hiki hapa chumba ni kwa ajili ya kina mama ambao wamejifungua watoto njiti, wanaita Kangaroo Mother Care. Kwa hiyo kuna mama mmoja na nadhani ametoka nje. Kuna mama mmoja ambaye amejifungua na ana katoto, na mara nyingi lakini huwa hatupendi sana kuruhusu watu wengi kwa sababu ya wale watoto wanahitaji umakini. Kama tokea mwakilishi basi tunaweza tukamkaribisha mwakilishi akamkabidhi labda.
Sasa inabidi maiki ndo zawadi, lakini tunaruhusiwa dokta kuweka hapa chini.
Waingie Haina shida.
Unajua huko kuna
Naam. Mama
Je, wana wako wangapi? Hebu unaweza kukadiria wagonjwa wako wangapi ili tusigawe moja moja afu yakabaki.
Wapo wawili. Wapo wawili.
Eti wagonjwa wote wako wangapi?
Tunaweza kuwa tuna wagonjwa wangapi?
Ili nisije nikagawa kwa uchache afu mavitu yakabaki wakati yote
Hapa kuna wagonjwa sita, hii wodi tuna wagonjwa sita pekee.
Kwa ujumla
Kituo kizima.
Ina maana wodi zote tuna
tuna wagonjwa 22.
22 tu hospitali nzima.
22 hospitali nzima.
Kwa hiyo kumbe sabuni mgawe mbili mbili.
Ndio chumba chako eh?
Na mafuta, yani ili vitu visije vikabaki.
Mama huyo apite huyo. Ndio huyo hapa.
Okay. Tusije tukabaki mavitu. Vitu vyote viishe.
Sawa, hamna shida.
Zinatosha.
Mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, tayari hii ni wodi namba 1 ambayo tarehe
Zinapita. Na kule ziko ngapi? 100. Kule ziko 100. Na pedi.
ikiandaliwa kwa ajili ya
Pedi wanawake ndio mnaruhusiwa.
Ndio mhusika
Fungua pedi. Wanaume hawahusiki pedi.
Kwa hiyo tunaweka ngapi ngapi?
Sawa, haina shida. Wagonjwa wawili, kuna kitanda hicho na
Wagonjwa
Mafuta na yenyewe tukichukua 100.
kama atumia mwingine.
Sawa.
Kila kitu kiapate mtu. Ila hizi pedi kwa ajili ya wanawake. Mwanaume nani anataka pedi? Wewe wenyewe ndio mnachukua. Haki sawa?
Okay, sawa.
Basi tutampa dokta kama haki sawa. Akapeleka kwa shemeji. Haki sawa.
Sasa tukaingia.
Hiyo yenu msitangaze.
Wanaingia wachache kwa sababu
Tayari.
Mama, uliona ulioko mbele yako hapa ni wageni, sababu leo ni siku ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wamekuja kuwatembeleeni wazazi na kuwapeni pole. Kwa wana chochote kile, tunaomba basi upokee kama zawadi ya kuwapongeza.
Mama hizi hapa. Kuna sabuni, kuna mafuta na kuna pedi. Kuna dawa ya mswaki. Hapa ipo pedi.
Mtabibu tumekutana na mama tayari wake
Tunaomba kuna dawa ya mswaki hizi hapa.
Sultan Mitimingi uongozi na kupata
Nani yuko nje.
Tutampatia na yeye.
Tutampatia. Tutarudi tumalize.
Tarudi kama atakuwepo na sawa.
Ili twende haraka haraka tuwamalize kwanza wengine.
Mama, asante.
Haya mama.
Kwa huku ni chumba ambacho kwa ajili ya kina mama wanaojifungua. Kwa huku hakuna mzazi, tunaweza tukaelekea huku, lakini chumba hiki pia ni wale kina mama ambao.
Okay. Sasa mbona unaogopa?
Kwa hiyo hii hapa ndio wodi ya kina mama ambao walijifungua na wale ambao wanasubiri kujifungua.
Bado wajawazito.
Bado ni mzazi. Mama, habari? Pole. Naitwa nani? Nani? Vumilia.
Vumilia. Kama vumilia.
Vumilia.
Kama jina lako.
Unaoona mbele yako hapa ni wageni kutoka Chama cha Mapinduzi.
Haya. Ngoja basi kidogo naomba nimalizie kazi hii.
Leo ni siku ya maadhimisho ya chama. Kwa hiyo wameamua kutembelea wagonjwa na kuwatieni moyo na kuwapatieni zawadi kwa ajili ya kuwasaidieni.
Ah, ngoja.
Karibuni sana. Huyu ni mama ambaye bado hajajifungua.
Mama pole.
Hizi ngapi? Kadi ya ngapi ngapi mmepiga hesabu?
Wape mbili mbili.
Hii utakiwa kuichana. Hii si nimeshapiga hesabu. Mwenyekiti, nimechukua nzima.
Tuko 24. 22.
Kwa zinazidi kwa katoni moja moja. Jamani, mimi ndio Sultani Mitimingi, mtabibu wa tiba asili ambaye nimekuja leo siku ya Ijumaa kuwatembelea wagonjwa. Shazoea kwa hospitali zingine na hii nimeona niifikie. Kwa hiyo mimi namkabidhi mamangu hapa hivi hapa vifaa kasoro pedi, mpeni na pedi. Kawaida kwa vyote.
Lala tu.
Lala tu. Kila kitu apate. Nyingine hizo zile haziharibiki, anaweza akatunza. Sabuni hizi hapa na mafuta ya kupaka. Kama wewe upakaji haya basi utawapa hata watoto. Sabuni hizo za unga na dawa mswaki. Pamoja na pedi.
Pole sana. Huyu sio mzazi.
Huyu ni mgonjwa.
Huyu ni mgonjwa.
Kumbe wewe muuguzaji.
Muuguzaji.
Haya. Asante. Kwa niaba hakuna ujanja kupokea kwa niaba ya mgonjwa. Hajazoea.
Sasa unaona mbele yako hapa ni wageni kutoka Chama cha Mapinduzi. Leo ni siku ya maadhimisho ya chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wametupatia ujumbe wa kuja kutembelea wagonjwa na kuwapeni pole. Kwa na zawadi kidogo wamewapatia kama mkono wa pole.
Mama, baba. Mimi ni Sultani Mitimingi, ni mtabibu wa tiba asili, ni maarufu mitandaoni, huwezi kunikosa. Mitandao yoyote utaniona, lakini waga na kawaida ya kutoa, na leo nimeona nikuletee na wewe. Sawa, kwanza hongera. Hongera sana kwa kutuletea inawezekana kesho kutwa akawa naye mwanaume wa kike, wa kiume. Wa kiume wa kike. Wa kike. Mama Samia. Wewe sio Magufuli, huyu Mama Samia wewe. Kwa hiyo nimekuletea hizi hapa zawadi, kila kitu na mafuta yapo na sabuni na dawa ya mswaki. Sabuni ya vipande na sabuni ya unga na pedi na nani na dawa ya mswaki. Kwa hiyo kwa ajili ya zawadi yako. Wewe hongera, wewe sio pole, hongera sana.
Hongera sana mama.
Mwenyezi Mungu akupe nguvu.
Dada Pegi, kama unavyoona mbele yako ni wageni nimekuja kuwatembeleeni. Leo ni siku ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wamekuja kuwatembelea wagonjwa na kuwapeni pole na hongera pia. Kwa hiyo wana zawadi kidogo watakupatia. Karibuni.
Kwa hiyo mimi nimeambatana na jopo, kuna diwani wenu na kuna mwenyekiti wenu wa kijiji. Kwa hiyo kwa hili naomba na wenyewe washiriki. Ili nampa na yeye mama ashiriki aongea kabisa. Tunapeana mwenyekiti. Mtoto wa kiume au wa kike?
Kwa hiyo
Wa kiume. Rais Magufuli wa miaka ijayo. Itakuwa tunataka zezee kidogo.
Naitwa Priska Msoma, ni diwani wa kata ya Bugarama. Tumeambatana na Dr. Mitimingi Sultani kwa ajili ya kuwapongeza wagonjwa katika siku hii maalum ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza wagonjwa, lakini wewe sio mgonjwa, ni hongera kwa sababu Mungu amekupatia mtoto wa kiume, na mimi nimekuja kuolewa kwako hapo. Sisi mama mkwe sasa tukubanjana. Mahali
Umeona sisi tunatolewa mahali.
maana wengine wamepata baadaye ni feki, lakini mimi ndo original. Mama mkwe wako.
Sawa.
Asante mama.
Mkamwana Magufuli mwaka ujao.
Huyo hapo yupo. Atakuwa
Wakaisha.
wametoka wote.
Huyu hapa naye ametoka.